Gavana wa zamani wa Lagos, Bola Ahmed Tinubu, ataapishwa leo kuwa rais mpya wa Nigeria. Hii inafuatia uchaguzi uliokumbwa na utata mwezi Februari ambapo unapingwa na upinzani mahakamani. Huu ndio wakati Bola Ahmed Tinubu amekuwa akiusubiri katika kipindi chake chote cha kazi. Hatimaye ataapishwa kama kiongozi wa uchumi mkubwa zaidi barani Afrika. Lakini Bwana Tinubu anarithi nchi yenye ukosefu mkubwa wa usalama, uchumi unaoyumba na wapiga kura waliogawanyika. Rais anayeondoka madarakani Muhammadu Buhari ametetea miaka 8 ya uongozi wake. Wakati wa hotuba iliyorekodiwa kwenye televisheni siku ya Jumapili, Buhari alidai kuwa anaondoka nchini humo akiwa katika hali nzuri kuliko alipoingia madarakani kwa mara ya kwanza. Hotuba hiyo imekabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa raia wa Nigeria ambao wanalalamika juu ya ongezeko la gharama za maisha pamoja na ukosefu wa usalama chini ya utawala wake. Maelfu ya watu wameondoka nchini humo kutokana na hali hiyo. Raia wa Nigeria sasa ni miongoni mwa wapokeaji wakubwa wa visa nchini Uingereza, kwa mujibu wa takwimu za uhamiaji zilizochapishwa wiki iliyopita. Bola Tinubu anakabiliwa na shinikizo la kuonesha ya kwamba anaweza kugeuza hali ya nchi haraka, lakini kutokana na kwamba amedai kuwa alikuwa na mchango mkubwa katika kumfanya Buhari achaguliwe, baadhi ya watu wana wasiwasi kuwa huenda kipindi chake cha uongozi kisiwe cha kuleta mabadiliko nchini humo. Na hii ni Nia Media. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.